Kwa majina anaitwa Elihuruma Nyela, ni mratibu wa uchaguzi mkoa wa Tabora. Nashukuru kwa swala lako. Kwanza kabla sijajibu swala lako, nipende kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi kwenye kupiga kura. Itakumbukwa tulihamasisha kwa wingi sana wananchi wakajitokeza kujiandikisha, lakini nimshukuru zaidi ya milioni 1,400,000 walijiandikisha, lakini pia wametoka zaidi ya milioni 1,200,000 kuja kupiga kura. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana. Napenda kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wamejitokeza na wamefanya jambo jema. Nikirudi sasa kwenye swala lako kuhusiana na chaguzi ambazo zinategemea kurudiwa, kwa mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, tuna wagombea ambao waliteuliwa na wapo wawili waliofariki, lakini yupo mgombea mmoja ambazo alikuwa ni mgombea pekee alipata kura nyingi za hapana. Nikianza na wagombea waliofariki, tuna kitongoji cha Stesheni, tuna mgombea mmoja wa chama cha ADC alifariki. Kwa hiyo eneo hili tutarudia uchaguzi kulingana na taratibu na kanuni zinavyohitaji. Lakini pia tuna eneo lingine kijiji cha Nkene. Nkene pia alifariki mjumbe mchanganyiko. Kwa hiyo eneo hilo pia tutarudia. Lakini pia tuna eneo la kitongoji kimoja ambapo mgombea alipata kura nyingi za, alikuwa ni mgombea pekee wa CCM, alipata kura nyingi za hapana. Na kwa sababu alikuwa ni pekee, pia eneo hilo tutarudia uchaguzi. Kwa hiyo tuna nafasi kama tatu ambazo uchaguzi utarudiwa kwa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Halmashauri zingine zote uchaguzi uko sawa.
Ni kata ipi na ipi?
Kwa kata ya, nijaribu kujiangalia hapa, tuna kata ya Lolanguru ambacho kitongoji cha Station nimesema mgombea wa ADC alifariki. Lakini pia tuna kata ya Igalula kijiji cha Ipululu mgombea mchanganyiko mmoja pia alifariki. Lakini pia tuna kata ya Loya kijiji cha Magulyati kitongoji cha Nkene mgombea pekee alipata kura za nyingi za hapana. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu tarudia hizi ndani ya siku 40 toka siku ya uchaguzi. Kwa hiyo tumeshaelekeza msimamizi wa uchaguzi kule Uyui wakae na vyama vya siasa waweze kupanga ratiba, wakubaliane ratiba, sababu kutakuwa na issue ya kampeni na kila kitu, ili kusudi ndani ya hizi siku 40 tuwe tumeshakava nafasi zote za uongozi ambazo zinahitajika.